Hivyo ndivyo hivyo timu ya Simba Sport ndani ya uwanja MKAPA kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Nsingizini, mchezo ambao utagawa tiketi ya kufuzu kwenda hatua ya group stage.
Kikosi cha Simba Sports Club ndio hiko kinawasili kwenye uwanja wa Benjamin MKAPA kwa ajili ya kwenda kuwavaa Nsingizini, mchezo wa mkondo wa pili wa klabu bingwa barani Afrika. Simba ikiwa tayari ameshatanguliza mguu mmoja mbele baada ya hivyo basi kuhakikisha na kuwakiishia kama ambavyo mambo mengi kweli kweli. Nipo na mwanangu huyo hapa, mwanangu huyo hapa, mwanangu huyo hapa, huyo hapa, mwanangu hapa, mwanangu. Wow, Uchebe, shwari kama kawa.
Poa, mambo yanaendaje? Kama kawaida.
Umemoja na timu.
Eh?
Hebu nipe hata 10,000 hapo au 5,000 Uchebe. Tuko live, unajua, tuko live.
5,000 labda nikuokoteshe. Labda nikuokoteshe tu kwa kesha.
Bwana, nimeokota kwa mwanangu Uchebe huyo hapa. Bwana Uchebe. Umeingia na timu, wakati unaingia na mnyama anaingia Simba Sports hapa. Tayari ushasema sasa Berkane ya nini sasa?
Target yangu ni moja tu. Sikiliza. Mimi sio Mtanzania. Mimi sio Mtanzania.
Wewe Mtanzania?
Mambo sio Mtanzania.
Kwa hiyo mwana Yanga.
Mimi naipenda klabu ya Yanga lakini mimi sio Mtanzania. Kwa hiyo siku zote leo nipo na upande wa pili ambao timu ambayo imetoka wapi Eswatini huko.
Kwa leo au kwa siku zote?
Kwa sababu ni watu ambao wanatufanya tupate burudani. Kwa hiyo nimekuja kuwasupport Eswatini, naamini watafanya vizuri na watafuzu kwenda hatua ya makundi.
Kwa hiyo hutaki timu nne ziingie.
Timu ambazo mimi nazojua Tanzania natakiwa ziwakilishe ni tatu tu. Yanga, Azam pamoja na Singida. Huyu mwingine atajishughulikia, shughuli ziko nyingi za kufanya. Shughuli zipo nyingi za kufanya. Sio lazima wote tuwepo makundi.
Chebe, tumeona kocha limetambulishwa jana. Lakini wanasema kocha ambaye hajawahi kufundisha timu ya klabu.
Unajua ni sahihi wanaozungumza kwa sababu wanajua moto wanaokuja kuleta huu ni wa England. Umenielewa? Kocha mkuu wa West Ham, msaidizi wake ndio alikuwa huyu kocha aliyekuja Yanga. Kwa hiyo anakuja na material kutoka England, anaileta hapa kwenye NBC. Kwa hiyo watu wote wanaoshiriki NBC Premier League kwanza wa enjoy kupata material kutoka England. Yes.
Kwa maana yake tutashuhudia pira la Uingereza hapa.
Pila la Uingereza linaanza kupigwa ni linatembea kama unavyoona kina Mohamed Salah, kina nani wale nani
Kina Mane, Bruno.
Sadio Mane, kina Bruno Fernandes wale wanavyotembeza boli, basi sasa hivi wanakuja kuiona pila likiwa linatembea Benjamin MKAPA, KMC na viwanja vingine kupitia huyu kocha ambayo Pedro Mwamba mwenyewe ambaye anajua kweli kweli soka.
Umefurahi?
Sana sana.
Kwa jana uko na furaha mbili, umeingia makundi na kocha katambulishwa.
Yaani unajua jana kuna furaha ambayo ilikuwepo isiyokuwa na maelezo ni machache. Furaha iliyozidi kifani yani tuseme. Kwa sababu moja tumeingia makundi, pili tumepeleka timu nafasi ya 7, tatu tumepeleka nafasi ya ligi kwenda kuwa nafasi ya 4 kwa ubora, ligi bora barani Afrika. Umenielewa? Lakini pia surprise kubwa saa 3 usiku Engineer Hersi katushushia chuma kutoka England. Umenielewa? Tunazungumza nani? Kocha mwenyewe Pedro mwenyewe, yani katolewa England kaletwa Tanzania. Umenielewa? Japo yeye ni mzaliwa wa Ureno. Pila la Ureno, pila la Uingereza linakuja kuonekana Tanzania. Kama mliwapokea wale mpaka tunawasahau, yani kelele zilikuwa nyingi.
Rivers.
Rivers wapi? Silver Striker.
Silver Strike.
Wao si wanaona madini nani? Ni klabu. Sisi tunaona madini tu. Tukawa tunajichamtaje.
Mimi najua mimi nitakukuta pale, najua tu. Baada ya dakika 90 tutakutana pale, au utakimbia?
Mimi nimekuja, wataalamu wangu wameshanihakikishia.
Utakimbia?
Uchebe njoo Benjamin MKAPA.
Burudani ipo.
Ushuhudie mpinzani wako anapotolewa. Mimi nikae mbali ili iweje?
Mimi nimekuja kuangalia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.